Roho Mtakatifu. Na katika kujifunza na kutafakari tuliyoyatafakari na kuona umuhimu wake, tuliitenga siku ya leo rasmi iwe siku ambayo kila mmoja wetu atapata nafasi ya kujifunza, lakini pia atapata nafasi ya kumpokea Roho Mtakatifu. Amen. Amina kanisa. Sijui kama uko hapa. Amina kanisa. Sasa nataka tu tuweke mazingira mapema kwamba kumpokea Roho Mtakatifu kunahusisha nidhamu yako. Amen. Kunahusisha nidhamu yako ya kumruhusu ajifafanue ndani yako ili umjue vile inavyopaswa kumjua, lakini inategemeana na maandalizi ya moyo wako, namna ulivyoyaandaa. Amen. Amina kanisa. Namna ulivyouandaa moyo wako kunahusiana sana na kupokea nguvu ya Roho Mtakatifu leo. Na mwisho wa maombi yetu pale mwishoni tutakapokuwa tunaomba, nilipokuwa najifunza na kutulia mbele za Mungu, nikagundua kwamba hatuhitaji nguvu ya Roho Mtakatifu, ila tunamhitaji Roho Mtakatifu. Amen. Tunamhitaji Roho Mtakatifu kwa sababu tukimpata yeye, hayo mengine yote anakuja nayo. Amen. Ni kama vile andiko mojawapo katika Biblia linasema, mtakeni Bwana na nguvu zake. Kwa maana ya kwamba tunamtaka nani? Bwana. Tukimpata Bwana tumezipata na nguvu zake. Kwa hiyo nidhamu yako ni muhimu sana, kwa maana ya utulivu ambao utauruhusu, kwa maana ya kutulia kwenye ibada na kuacha ruti za kutoka toka nje. Amen. Na hapo inawezekana tu kirahisi kuutiisha mwili kwamba masaa yote nayokaa kwenye ibada sitaki kwenda msalani, nafunga haja ndogo, nafunga haja kubwa kwa jina la Yesu. Amen. Jaribu kuwaza kama angekuwa ni Rais Samia amekuja unaongea naye, ungeweza kutoka uende msalani? Usingeweza. Yaani hizo hali huwa zinakatikiaga juu kwa juu, hata hutazisikia kabisa. Sasa ni zaidi sana tunapokuwa mbele za nani? Za Mungu. Kwa hiyo ni wewe mwenyewe kujitiisha kwamba haja ndogo naifunga na kuinyamazisha mpaka nitakapotoka kwenye ibada hii, baada ya kupokea kila kitu ninachotaka kupokea. Nikishafika hapo nje, ratiba zingine ziendelee. Amen. Utamshangaa Mungu. Utashangaa kumbe inawezekana. Utashangaa kumbe inawezekana. Amina, amina. Kwa sababu ni maombi yetu kwamba Pentekoste hii umpokee yule Roho Mtakatifu halisi. Amen. Yule halisi kabisa, yule ambaye alishuka wakati wa Pentekoste, wakati ule wa kanisa la kwanza, ndiye ambaye tunamuhitaji. Na kadiri tunavyoendelea kujifunza, we mwambie kwamba Roho Mtakatifu, nimejiandaa wiki yote hii kukupokea. Ninaomba siku ya leo nijazwe kabisa, ujae kabisa kwenye maisha yangu. Amen. Tuko tayari sasa kujifunza? Muulize jirani yako, tuko tayari sasa kujifunza? Vizuri. Basi inamisha kichwa chako tuombe. Baba yetu na Mungu wetu, tunakushukuru tena kwa sababu ya neema ambayo umetujalia asubuhi hii kama mtu mmoja kukusanyika mbele zako. Watoto wako tumetoka mbali na karibu. Kila mmoja amepata nafasi ya kuomba na kuiombea roho yake ili leo akutane na wewe. Tunakuhitaji Roho Mtakatifu, wewe ambaye ulishuka siku ya Pentekoste. Tunakuhitaji Roho Mtakatifu, wewe ambaye uliweza kumhamisha Filipo kutoka katika mji mmoja na kumpeleka katika mji mwingine katika namna ya upepo Na kujikuta tayari yuko kule ambako ulitaka awepo. Tunakutaka Roho Mtakatifu ambaye umetembea na watumishi wako mbalimbali ambao waliwahi kuishi katika ulimwengu huu. Tunakutaka ili maisha yetu yakajawe na nguvu zako, tukaufikie ule Ukristo wa kweli ambao utazaa matunda na kufanya ulimwengu utambue ya kwamba hakika sisi ni wanafunzi wako. Asante Mungu mwema kwa sababu upo katikati yetu kutufundisha na kutuachilia katika yote tunayopaswa kuyafahamu. Ninaomba usimpite awaye yote, ukatupe ufahamu wote kwa utukufu wako. Katika jina la Yesu tumeomba, amen. Kwa hiyo somo letu ambalo tulikuwa nalo lina kichwa kifupi tu, Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu. Nitarudia mambo machache kwa haraka haraka ili yule ambaye kwa namna moja ama nyingine hakuwepo katikati ya wiki au hakupata nafasi ya kufuatilia kwenye mtandao wa YouTube, basi apate nafasi ya kupata angalau picha kwa sehemu. Amen. Katika kujifunza somo hili kuhusiana na Roho Mtakatifu, tuligusia juu ya mambo manne ya muhimu anayopaswa kujifunza mwamini mara tu baada ya kumpokea Yesu. Mambo manne ya muhimu anayopaswa kujifunza mwamini mara tu baada ya kumpokea Yesu. Tukasema haya mambo manne ni ya msingi sana katika zile hatua za mwamini za mwanzo. Amen. Na katika haya mambo manne, jambo la kwanza tulisema kwamba katika hatua za mwanzo za mwamini lazima ajifunze kuhusu Mungu, amjue Mungu kuwa ni nani, sifa zake zinazomtofautisha na wanadamu wa kawaida, uwezo wake unaomtofautisha na wenye nguvu wa kawaida. Kwa hiyo mwamini, ili safari yake ya kuendelea, ili safari yake ya wokovu iendelee vizuri na awe na msimamo thabiti katika hatua zake za mwanzo, lazima ajifunze kuhusu Mungu. Amen. Ajifunze kuhusu Mungu. Ni kama vile mtoto anapozaliwa, madaktari wanashauri kwamba tangu siku ya kwanza ya kuzaliwa kwake mpaka miezi 6 tangu alipozaliwa anyonyeshwe maziwa ya nani? Ya mama. Na kujaribu kueleza faida nyingi anazozipata mtoto ambaye toka siku ya kwanza hachanganyiwi kwamba kapewa hiki, kapewa hiki, kapewa hiki, mpaka miezi 6 amenyonya tu ziwa la nani? La mama. Lakini jambo la pili tukasema mwamini katika hatua zake za mwanzo lazima ajifunze kuhusu Yesu. Yesu ni nani? Kwa nini tunasema Yesu ni Mungu? Uhusiano wa sifa za Kristo na Mungu ambazo zinaonyesha wazi kwamba mwenye sifa za namna hii kwa hakika ni Mungu. Amen. Amen. Ili huko mbele usipate shida, msingi ukiwa imara, nyumba itakuwa imara. Msingi ukiwa mbovu, nyumba huko juu hata kama ingekuwa imenakishiwa namna gani, bado hiyo nyumba ni mbovu. Ndio maana Biblia inasema misingi ikiharibika, mwenye haki atafanya nini? Kwa maana ya kwamba misingi isipokuwa imara, na ili msingi uwe imara, lazima huyu mtu amjue Mungu nani. Lazima huyu mtu amjue Yesu kuwa ni nani. Na ndio maana utaona wako watu wazima kiumri, lakini wako watu wazima kwa muda unaosadikika kwamba wametembea na Mungu, lakini bado wanathubutu kusimama na kutilia shaka kuhusu uungu wa Yesu. Amen. Mtu mzima kiumri, mtu mzima kwa muda Ambayo inasadikika ametembea na nani? Na Mungu. Anaweza kufikia mahali akasimama hadharani akakosoa uungu wa nani? Wa Yesu, na kusema kwamba Yesu sio Mungu. Huyu mtu kabla ya kumlaumu, unapata picha msingi aliyoupata tangu mapema kwamba hakuwahi kumjua Yesu kwamba ni nani. Kwa hiyo anamhubiri Yesu, amekuwa akimuomba Yesu ambaye kwake ni sawa na Musa, ni sawa na Eliya, ni sawa na Daudi, ni sawa na Elisha na mwingine awaye yote. Hamhubiri Yesu ambaye ni Mungu mkuu, Mungu wa kweli na wa pekee. Amen. Kwa sababu Yesu ni Mungu mkuu kwenye kitabu cha Tito anatajwa, lakini kwenye kitabu cha waraka wa Yohana anatajwa kuwa ni Mungu wa kweli na wa pekee, na sisi tulioamini tumo ndani yake, huyo Mungu wa kweli na wa pekee. Kwa msingi wako ili uwe salama, kuendelea kwako ili kuwe salama, lazima umjue Yesu kwamba ni Mungu kamili asiyekuwa na sababu ya kutiliwa shaka. Amen. Ni Mungu kamili asiyekuwa na sababu ya kutiliwa shaka, kwamba yeye na Baba ni umoja. Yeye na Baba ni umoja. Lakini jambo la tatu ambalo tulisema Mkristo katika hatua zake za mwanzo, mwamini katika hatua zake za mwanzo lazima afahamu ni Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu katika nyakati za kanisa la kwanza lilikuwa ni fundisho la mapema sana pale mwamini alipompokea nani? Yesu. Na wakati mwingine Roho Mtakatifu alikuja mapema wakati wale waamini wanapoongozwa ile sala ya kuamini Kristo. Wakati wanaongozwa ile sala ya kuamini Kristo, Roho Mtakatifu alikuja, na alipokuja hata mitume waliokuwa wanaeleza habari za Yesu wakathibitisha kwamba kumbe hawa nao wamepokea kipawa, hawa nao wamekubaliwa kama sisi tulivyokubaliwa. Uthibitisho au kipimo cha kwamba wamekubaliwa kama hawa walivyokubaliwa ni ujio wa Roho Mtakatifu juu ya wale watu. Amen. Mapema sana katika nyumba ya Kornelio, wakati Petro anahubiri, alipofika akaanza kueleza habari za Yesu. Ghafla Kornelio na wale waliokuwepo pale wakajazwa Roho Mtakatifu, wakaanza kumwadhimisha Mungu, wakaanza kunena kwa lugha. Petro alipoona lile akasema, mataifa nao wamepokea kipawa cha Roho Mtakatifu vile vile kama sisi. Amen. Kwa hiyo Kornelio aliyepokea Roho Mtakatifu mapema katika imani yake, usingeweza kumyumbisha, usingeweza kumtoa kwa Yesu, usingeweza kumfanya afikie mahali pa kuishi maisha ya kawaida kawaida kama watu wengine, kwa sababu maisha yake yalitiwa muhuri mapema. Amen. Na ndio maana utaona wakati fulani Paulo alipokuwa anahubiri, katika kwenda kwake huku na huko, akawakuta watu ambao wanasema Yesu ni Bwana na wanakiri ubatizo kwamba kuna wakati waliwahi kufanya nini? Kubatizwa. Lakini Paulo alichogundua kwa wale watu kwamba hawakuwahi kupokea Roho Mtakatifu wala kusikia habari zake. Hawakuwahi kupokea. Jaribu kuwaza Mkristo ambaye yuko ndani ya Ukristo na anasema anamwamini Kristo, lakini hajawahi sikia habari za Roho Mtakatifu wala hana Roho Mtakatifu. Huyo mtu unategemea nini kwake? Huyo mtu unategemea kuona nini kwake? Kwa sababu katika kitabu cha Warumi 8, katika kitabu cha Warumi 8:9, Maelezo ya mwanzo yale ya mwisho yanasema, na mtu awaye yeyote asiyekuwa na Roho wa Kristo, huyo si wake. Mtu awaye yote, mtu awaye yote anaweza kuwa ni askofu, mtu awaye yote anaweza kuwa ni mtume, mtu awaye yote anaweza kuwa ni nabii, anafanya huduma za kinabii, anaweza kuwa ni na unabii ule. Sasa usianze kusema sasa anawezaje kufanya huduma za kinabii bila Roho Mtakatifu? Kuna unabii wa kutengeneza. Amen. Kuna unabii wa kutengeneza. Miaka kadhaa iliyopita nikiwa Songea, baada ya kuanzisha kazi pale Songea mjini, tulikuwa na mtumishi ambaye aliletwa pale na askofu kuja kusimamia ile kazi.
Ndio.
Tukiwa kwenye ibada ya Jumapili kama leo, nataka nimtambulishe sasa kwa kanisa, nimwache yule ndugu aliposimama na kuanza kuhubiri, akampointi mzee mmoja kulingana na mafundisho aliyokuwa anayafundisha, akamwambia, wewe, ninaiona roho ya magomvi ndani yako. Umekuwa ukigombana na mume wako na mke wako sana, hata jana mmegombana mno. Ni kweli si kweli? Yule baba kwa kuhofu akasema ni kweli. Amen. Sasa ibada ilipoisha tumetawanyika, kulikuwa na ibada ya jioni. Yule baba akawahi, alipowahi akanikuta. Aliponikuta alikuwa anaitwa Mzee Jacobo. Nikamwambia Mzee Jacobo, habari za nyumbani? Akasema nzuri mchungaji. Familia haijambo? Akasema haijambo. Nikamuuliza mke wako hajambo? Akasema mchungaji, sijui nisemeje, mke wangu amekufa miaka 15 iliyopita. Nikasema Mungu wangu. Si mtumishi kasema hata jana wamegombana na mke wake. Si kasema hata jana ugomvi ulikuwepo mkubwa. Ibada ile ikaisha, nikamfuata yule baba, nikamuuliza, ndugu, ulisema mzee Jacob hata jana amegombana na mume wake na mke wake, si ndio? Akasema ni ndio. Ni Roho wa Mungu aliyekuambia kweli, mtumishi wa Bwana? Maana kaniambia mke wake amekufa miaka 15 iliyopita. Akashtuka akasema, Mfinanga bwana, pale nilikuwa najaribu kuonyesha kwamba hii kazi naiweza. Amen. Amen. Nataka uelewe kwamba hawa watu Paulo anasema hawakuwahi kusikia habari za Roho Mtakatifu. Na hapa anasema mtu awaye yote asipokuwa na Roho wa Kristo, huyo sio wake. Na anaweza akawa yuko anafanya unabii, anaweza akawa ni mtume, anaweza kuwa ni mwinjilisti, anaweza kuwa ni mchungaji, anaweza kuwa ni mzee wa kanisa, anaweza kuwa ni shemasi, anaweza kuwa ni mwanakwaya, anaweza kuwa ni mwanapraise yuko ndani ya kanisa, anaweza kuwa ni muumini wa muda mrefu ndani ya kanisa, lakini hajawahi pokea Roho Mtakatifu, hajawahi sikia habari za Roho Mtakatifu kabisa, na yuko ndani ya kanisa.
Ndio. Amen. Ndio. Amen. Amen. Ndio.
Niambie, huyu mtu ni mali ya nani? Si ni Biblia imesema jamani? Hem, tusome hapo kwenye Warumi 8 mstari wa 9. Warumi 8:9 ili upate picha nzuri kile Biblia inasema. Warumi sura ya 8 mstari wa 9, Biblia inasema, lakini ikiwa Roho wa Mungu anakaa ndani yenu, ninyi hamuufuati mwili, bali mwaifuata Roho. Lakini mtu awaye yeyote asipokuwa na Roho wa Kristo, huyo si wake. Full stop. Huyo si wake. Sasa waza, huyu mtu amekaa kanisani, amekaa kanisani miaka, amefikia ngazi alizofikia, lakini hana Roho Mtakatifu, hajawahi sikia habari za Roho Mtakatifu. Na hapa andiko limesema asiye na huyo Roho wa Kristo, huyo sio mali ya Kristo, ni mali ya mtu mwingine. Kwa sababu moja ya jukumu la kwanza ambalo Roho Mtakatifu analifanya kwa mwamini mara tu baada ya kumpokea ni kumtia muhuri, kumthibitisha kwamba huyu ni mali ya Kristo, nimemthibitisha.
Ndio. Ndio. Yes. Ndio.
Kama ambavyo mashati ya shule yanaweza kugongwa mihuri au barua zinaweza kugongwa mihuri, kuthibitishwa Wangu, mwanafunzi ni wa hii shule, na hiyo ni nembo yake. Sasa asiye na Roho wa Kristo manake hajagongwa muhuri, sio mali ya Kristo. Amen, sio mali ya Kristo. Jaribu kuwaza huyu mtu ambaye yuko kanisani na aliambiwa habari za Roho Mtakatifu kwamba Roho Mtakatifu anakuja kwake kwa kusema asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu. Akasema ile asante Yesu mara 100,000, maneno yakachanganyika huko ndani, yakaanza tete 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 zisizoeleweka.
Mm.
Akasema haleluya, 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 akabadilisha huko ndani haleluya, haleluya, zisizoeleweka. Alafu akaambiwa tayari umepokea Roho Mtakatifu, kumbe amepokea feki, amepokea bandia. Kwa hiyo tunakuwa na Wakristo bandia, tusitegemee ile halisi kwa sababu hawajawahi pata. Kwa hiyo kunywa pombe kwao ni kawaida, kuishi maisha ya dunia kwao ni kawaida, kuwa na maboyfriend na magirlfriend ndani ya wokovu ni kawaida, kutoa mimba ni kawaida, ni kawaida, kwa sababu hajawahi pokea kitu cha tofauti kwenye maisha yake.
Mm. Mm. Hallelujah. Amen. Amen.
Huyu mtu unategemea ishinde dhambi kwa nguvu ya nani? Unategemea ishi maisha matakatifu kwa nguvu ya nani?
Mm.
Unategemea aombe kwa nguvu ya nani?
Ndio.
Unategemea ponya wagonjwa kwa nguvu ya nani?
Ndio.
Sasa ikishakosekana ile nguvu, na yeye anataka kuonekana na nguvu ya kuponya, itabidi akatafute mafuta ya olive oil, akatafute mafuta ya mzeituni, akatafute maji, akatafute sabuni, akatafute vitambaa, afanye mauzauza,
Eh. Mm. Mm.
afanye mauzauza ya kupiga watu mitama hewani, watu wanaanguka, wanafanyiwa mambo ya ajabu ajabu, wanarukaruka vitu visivyoeleweka, kwa sababu kuanzia mhubiri mwenyewe ni bandia na waliojaa pale ni bandia na kila wanachopokea ni bandia.
Mm. Ndio. Yes. Ndio.
Roho Mtakatifu ni original, hahitaji kusaidiwa kazi.
Amen. Amen.
Yeye ni Mungu kamili, sawa na Baba na Mwana.
Amen. Amen.
Yeye ndiye mtendaji mkuu wa miujiza yote unayoifahamu. Yeye ndiye anayetoa pepo.
Amen.
Yesu akasema anatoa pepo kwa kidole cha Mungu.
Amen.
Maana Roho Mtakatifu ndani ya mtu ndiye anatoa mapepo.
Yes. Hallelujah.
Roho Mtakatifu ndani ya mtu ndiye anatoa unabii, ndiye anaonyesha ya kwamba maisha ya huyu mtu yana kitu fulani ambacho hakuna anayekijua, na wakati mwingine hajawahi ambia mtu.
Yes. Hallelujah. Mm.
Sasa hajawahi pokea. Mwambie jirani yako, hajawahi pokea.
Hajawahi pokea.
Unategemea nini?
Unategemea nini?
Amen. Kwa hiyo kuwa na wasanii ndani ya kanisa, mchungaji, kinakuwa ni kitu cha kawaida. Nyimbo ambazo hazina upako zinazohitaji kusaidiwa na madoido ya joti, kwamba watu wapige hivi, wapige hivi, wapige hivi, wacheze hapo, wapige kijoti joti, kijoti joti, kijoti joti wapi? Na wahubiri wanasema oh, hii roho ya sifa ilikuwa ya kwetu, shetani akaiba, sasa tunarudisha. Ina maana Mungu wenu hana cha kwake mpaka akapokonye cha wakina Joti.
Ndio. Amen. Amen.
Roho Mtakatifu ni limited, hahitaji kumpata Joti, hahitaji kumpata mtu fulani.
Yes.
Yeye ni limited, hahitaji staili za Joti, hahitaji staili za dunia kumsaidia kazi,
Yes. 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 Hallelujah. Hallelujah.
hahitaji. Sasa mkishaanza kijoti joti, watu wakaenda kijoti joti, kika kiki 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 kiki. Sasa na zile staili za kikongomani zinakuja kiki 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 kiki.
Kabisa.
Shetani anatucheka wapendwa wangu.
Hapana, hapana.
Haya mambo yanaumiza moyo kwa sababu shetani anakuwa anatucheka, shetani anakuwa anatung'onga wakati sisi tunacheza tunafanya hivi Na shetani anakuja anacheza katika Sisi tu Kumbe ni uhuni mtupu unaendelea pale.
Yes. Yes. Yes.
Mungu aliye juu atusaidie kwamba watapatikana watu wachache ambao wamempokea Roho Mtakatifu, ambao watakapotoka watadhihirisha uhalisia.
Hallelujah. Yes. Yes.
Wa yule Mungu, watadhihirishia uhalisia wa yule Mungu aliyeumba mbingu na nchi.
Amen. Amen. Nani? Amen. Amen.
Jambo la nne ambalo lazima mwamini alifahamu mapema katika hatua zake za mwanzo, lazima amfahamu shetani. Huwezi kupigana na adui usiyemjua ukamshinda. Amen. Na Biblia inasema wazi wazi kabisa kwamba shetani asije akapata kutushinda, kwa maana hatukosi kuzijua fikra zake. Tusipozijua fikra za shetani, tusipozijua mbinu za shetani, tusipozijua hila za shetani, alafu tunaingia kwenye uwanja wa vita kupambana naye, atatushinda mapema. Na ndiyo maana sasa, kwa sababu Wakristo hawamjui Mungu, hawamjui Yesu, hawamjui Roho Mtakatifu, hawamjui hata shetani. Kwa hiyo chochote kinachokuja ni twende. Ni kama likinda la ndege ambalo limekaa juu ya mti, halina macho. Mama yake ameenda huko, ameleta anacholeta, hajui kwamba alicholeta mama ni sumu au huyu anayekuja ni nani. Lile kinda linapokea kwa sababu halijui. Yesu akasema, walio wangu na wajua na wao wananijua, na mimi nikija nawaita kwa majina yao, nao hunifuata, maana wanaijua sauti ya mchungaji wao, wanaijua sauti ya mchungaji wao, wanaijua sauti ya mchungaji wao.
Amen. Yes. Ndio. Yes. Amen. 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 Amen.
Kuna sauti ukija unasema hapana, hii sio ya baba yangu aliye mbinguni.
Yes. Amen.
Kuna staili ikija unasema hapana, hii sio ya baba yangu aliye mbinguni, hii inatokana na yule mwovu.
Yes. Yes. Yes.
Unajuaje? Ni kwa sababu baba unamjua na adui wa ufalme wa baba yako unamjua vile vile.
Unamjua. Yes.
Amina kanisa la Mungu. Amina watoto wa Mungu. Amina watoto wa Mungu. Sasa kanisa ni kipofu, na Biblia inasema kwenye kitabu cha Isaya, ni nani aliye kipofu ila ni mtumishi wangu? Muulize, mshike jirani yako mkono, mwambie ni nani aliye kipofu. Mshike mkono kabisa Mama Hasani, mwambie nani aliye kipofu ila ni mtumishi wangu. Mwambie wewe ndio unayetajwa kwamba ni kipofu. Amen. Ni nani aliye kipofu ila ni mtumishi wangu? Macho yetu hayaoni kwa sababu hatujampata. Hatujampata. Kwa hiyo kuna uhuni na uzezeta ambao uko ndani ya watu wa Mungu kiasi ambacho hawawezi kupambanua kati ya lililo jema la kupendeza na lile ambalo halifai. Kwa hiyo akija mtu hapa akasema, oh haleluya, mimi napenda sana kusifu, haleluya, watu haleluya, leo nataka tusifu hapa, hebu watu wainuke tusifu, hebu watu wainuke, ukainuka, akaanza staili zake titi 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 titi. Utaona na wapendwa, utaona wenyewe wanaenda kwa sababu hawajui kusema mm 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 ah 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 ah. Mwambie jirani yako ah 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 ah. Mwambie hii sio lugha ya kwetu hii. Hii sio staili ya nyumbani kwetu. Kwa unajua kabisa hili ni pandikizi, ni otea. Ni otea. Sijui nikisema otea kwa lugha ya kwetu kama unaelewa. Ni otea, ni lijani ambalo limejiotea tu lakini sio lenyewe. Amina. Kwa ni mambo makubwa manne ya msingi ambayo Mkristo lazima ayafahamu. Kwa muamini ili awe bora lazima ajifunze juu ya Mungu, ajifunze juu ya Yesu, ajifunze juu ya Roho Mtakatifu na amjue pia adui yake mkubwa ambaye ni Shetani. Hapo sasa huyu Mkristo atakuwa bora, atakuwa na maarifa, atakuwa na ufahamu, hatakuwa mtu wa kuchukuliwa huku na huko na kutupwa huku na huko na kila aina ya upepo wa elimu. Amen. Anakuwa amejengwa, Anaujua msingi. Paulo anasema msingi nimekwisha kuujenga, na kila mtu aangalie jinsi anavyojenga juu yake. Msingi umeshajengwa, kila mtu aangalie sasa ni kwa jinsi gani anajenga kwenye huo msingi. Anajenga tofali, anajenga nyasi, au anajenga nini? Kwa ili Mkristo awe bora, ili muamini awe bora, hayo mambo lazima ayafahamu. Jambo lingine, Roho Mtakatifu katika kujifunza sasa, Roho Mtakatifu ni Mungu kamili sawa sawa na Baba na Mwana. Tulijifunza hili kwamba Roho Mtakatifu ni Mungu. Roho Mtakatifu sio nguvu tu fulani. Amen. Sio aina fulani ya mashine ya kuendeshea au kurahisishia utendaji fulani. Roho Mtakatifu ni Mungu, ana nafsi kabisa. Amen. Yeye anaweza kuumia, na ndio maana maandiko yanasema wala msimuhuzunishe Roho Mtakatifu. Anayeweza kuumia akahuzunika ni mtu mwenye nafsi peke yake. Asiye na nafsi, asiye na nafsi. Hii madhabahu pamoja na uzuri wake huu haina nafsi. Amen. Haina uhai kwa lugha nyingine. Ukichukua nyundo ukaipiga, sana sana utakayepata hasara ni wewe, kwa sababu umeiharibu mali yako mwenyewe. Lakini wewe kuna vitu nikikufanyia vikakukera, vikakuhuzunisha, ukaumia. Hiyo inaonyesha kwamba wewe una nafsi. Sasa Roho Mtakatifu ana nafsi na anaweza kuhuzunika. Amen. Na akihuzunika anaweza kufanya maamuzi ya kwake ya kuamua kutokukaa kwa huyu aliyemhuzunisha, kwamba kwa kitendo ulichonifanyia navunja uhusiano na wewe, sitakaa kwako. Biblia inasema juu ya wale watu ambao walimuhuzunisha Roho Mtakatifu. Walipomuhuzunisha akageuka akawa adui, akapigana nao. Yeye si ni msaidizi, si ndio? Sasa ukimuhuzunisha, kwa sababu yeye anaweza kuumia, na Baba anasema msimuhuzunishe huyo, akiumiaga akigeuka anaweza kufanya vitu vya ajabu sana. Akageuka akawa adui wa wale watu, akaanza kupigana nao badala ya kuwasaidia. Roho Mtakatifu badala ya kukusaidia anakuwa kinyume chako, anapigana na wewe. Roho Mtakatifu ni mwenye nguvu mno. Amen. Roho Mtakatifu ni mwenye nguvu mno, lakini tabia zake zinafanana na tabia za mtoto. Mtoto humpenda na kumfanya rafiki yule tu anayempenda na kumthamini. Sijui kama tunaelewana vizuri ninachosema. Mtoto humfanya rafiki yule tu anayempenda na kumthamini. Mtoto akikupenda akakufanya rafiki, alafu ukamfanyia jambo la kumuumiza, hata kama bado ni kachanga kabisa, unataka ukachukue, kanakataa kabisa, kanalia, kanakataa, sema a, huyu mtu ni adui yangu, huyu mtu ameniumiza sana ndani yangu, huyu mtu ameniumiza sana moyo wangu, siwezi nikabebwa naye, siwezi nikakaa naye. Sasa huyu ambaye ni mwenye nguvu sana, lakini ni mwenye tabia kama za kitoto, kwamba anaweza kuumia, na akiumia anavunja kabisa ushirika na wewe. Sasa hii inaonyesha kwamba ni Mungu. Amen. Lakini Roho Mtakatifu anaongea. Anaongea. Muda usingelitosha kupitia maandiko yote. Roho Mtakatifu akasema, nitengeeni Sauli na Barnaba kwa kazi niliyowaitia. Anayesema atengewe Sauli na Barnaba ni Roho Mtakatifu anasema. Tuko pamoja mpaka hapo? Hii madhabahu inaweza kuongea, ndugu zangu?
Haiwezi. Hii chuma inaweza kuongea? Haiwezi. Hicho kiti kinaweza kuongea? Hakiwezi. Mashine hii hapa, hii si mashine ndio na boost muziki wote hapo unasikika, si ndio? Inaweza kuongea hii? Haiwezi. Inaweza kuumia hii? Haiumii. Haiwezi kuhuzunishwa ikaumia hii. Sijui kama unanielewa. Haiwezi kuumia hii. Lakini Roho Mtakatifu anaweza kuumia. Roho Mtakatifu yeye anaweza kuongea, kuonyesha kwamba yeye ni zaidi ya vile tunavyomchukulia kama nguvu tu fulani. Ni zaidi ya hapo. Amen. Roho Mtakatifu anaonekana kama kwamba hii nguvu ni ya Roho Mtakatifu, ni kunena tu kwa lugha. Roho Mtakatifu ni zaidi ya kunena kwa lugha. Mwambie jirani yako ni zaidi ya kunena kwa lugha. Ingawa kunena kwa lugha kunakuwa wakati mwingine ni dalili au ishara inayoonyesha. Ukiona nyumba kule kijijini, ukiona nyumba inafuka moshi, moshi unapanda juu, ni ishara ya kwamba kwenye ile nyumba moto upo.
Amen.
Tuko mpaka hapo? Ukiona umebandika maji kwenye jiko la gesi na yale maji yamefikia hatua yanachemka, ni kukuonyesha kwamba moto upo.
Amen.
Moto upo. Kwa hiyo kunena kwa lugha ni ishara tu. Ni ishara tu. Ni ishara tu. Tena ni sehemu ndogo ya uhalisia wa Roho Mtakatifu.
Hallelujah.
Na ndio maana mchana wa leo sitamani tu upokee nguvu ya Roho Mtakatifu.
Yes.
Natamani umpokee Roho Mtakatifu.
Hallelujah.
Natamani umpokee Roho Mtakatifu.
Hallelujah.
Natamani umpokee Roho Mtakatifu.
Hallelujah.
Kwa sababu yeye akiingia kwako, tutaanza kuona sasa moja baada ya jingine mambo ambayo ataanza kufanya nini? Ataanza kufanya.
Amen. Amen.
Kwa hiyo andiko la kuthibitisha kwamba Roho Mtakatifu ni Mungu tulilipata kwenye Matendo ya Mitume 5 mstari wa 3 mpaka wa 4. Wakati Petro anashughulika na wakina Anania na Safira baada ya kuweka nadhiri kwamba kiwanja chao wakikiuza wataileta fedha yote kanisani ili ifanye kazi ya Mungu. Lakini baada ya kuuza kile kiwanja, walipopata ile fedha wakaingiwa na tamaa, wakakubaliana na mke wake kwamba hela yote hii bwana, kweli tulisema vile, lakini sasa tuipeleke yote kweli? Hapana, hebu tumege fungu kidogo, tujibakizie, tufanyie mambo yetu, alafu nyingine tufanye nini? Tupeleke. Wakati wamemega lile fungu lile walilokubaliana walete, wakaleta kanisani. Walipofika, Petro anawauliza, nani aliyewajaza mioyo yenu udhalimu kumwambia uongo Roho Mtakatifu?
Amen.
Kiwanja kilipokuwa kijauzwa kilikuwa mali ya nani? Si ya kwenu? Ndio. Na mlipokiuza ile fedha ilikuwa kwenye mikono ya nani? Si mikono yenu? Ndio. Sasa ni nani aliyeingiza ujanja ujanja ndani yenu mkafikia mahali pa kuanza kudanganya kiasi hichi? Sasa kule chini anasema hamkumwambia uongo mwanadamu bali Mungu.
Mungu.
Yule mwanaume aliposikia yale maneno akaanguka chini akafa. Vijana wa kanisa la kwanza waliokuwa wamejaa Roho Mtakatifu hawakuchelewa, wakasema hii maiti hailali. Ikabebwa ghafla, ikakimbizwa kwenda kuzikwa. Wakati vijana wanazika huko, kale kamama na kenyewe kakaja, kalichelewa kwenye ibada, kanafika. Kanafika, Bwana asifiwe. Petro akasema ishia hapo hapo.
Yes.
Sema ukweli.
Amen.
Hela iliyoletwa hapa ndio thamani ya kiwanja mliuza? Eh, baba. Ambia ha, ona miguu ya waliomzika mumeo iko miguuni, iko mlangoni hapo. Yule mama naye akaanguka, akafa, akabebwa, akaenda kuzikwa. Kwa sababu lile jambo lilikuwa chini ya mamlaka ya Roho Mtakatifu.
Amen.
Hakuna serikali iliyohoji.
Amen.
Hakuna aliyeweza kuthubutu kuuliza kwamba hao watu wamekufa kufaje.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo hii inaonyesha kwamba huyu aliyekuwa anadanganywa hapa ni Mungu, wapendwa wangu.
Amen.
Amen. Lakini jambo lingine, Roho Mtakatifu ni kipawa cha Mungu. Ni kipawa cha Mungu. Roho Mtakatifu ni kipawa cha Mungu kwa ajili ya kila mwamini. Ni kipawa cha Mungu kwa ajili ya kila mwamini.
Tulilipata andiko hilo kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 2 mstari wa 38 mpaka wa 39, ambayo ukisoma hapo utaona maneno ambayo Mtume Petro anayazungumza akimzungumzia Roho Mtakatifu. Mstari wa 38 mpaka 39, Matendo ya Mitume 2, Biblia inasema hivi: Petro akawaambia, tubuni mkabatizwe kila mmoja kwa jina lake Yesu Kristo, mpate ondoleo la dhambi zenu, nanyi mtapokea kipawa cha Roho Mtakatifu. Kwa kuwa ahadi hii ni kwa ajili yenu na kwa watoto wenu na kwa watu wote walio mbali na kwa wote watakaoitwa na Bwana Mungu wetu wamjie.
Amen.
Roho Mtakatifu ni kipawa.
Yes.
Petro anawaambia, tubuni mkabatizwe kila mmoja wenu kwa jina lake Yesu Kristo, nanyi mtapata ondoleo la dhambi, na baada ya hapo mtapokea kipawa cha Roho Mtakatifu.
Amen.
Kwa sababu ahadi hii ni kwa ajili yenu na kwa ajili ya watoto wenu na wale watakaoitwa baadaye wamjie Mungu wetu. Kwa hiyo ahadi ya Roho Mtakatifu kwa muamini haijaishia kwa mitume, ni ahadi endelevu. Ndiyo maana na leo na sisi tunamhitaji. Sema amen kanisa.
Amen.
Sema amen kanisa. Mwambie jirani yako, ndiyo maana na leo wewe unamhitaji.
Amen. Ndio maana leo namhitaji.
Mshike mkono, mtikise kabisa, umtoe kwenye usingizi, mwambie ndiyo maana na leo wewe unamhitaji.
Aha. Ndio maana wewe leo namhitaji.
Usimkubalie jirani yako alale. Amen.
Amen.
Usimkubalie mtu wako jirani yako alale, kwa sababu mtu akilala kuna ibada zingine anaenda kufanya.
Ehe.
Sasa asiende kwenye hizo ibada, abaki kwenye ibada katika jina la Yesu Kristo aliye hai.
Amen. Amen.
Kwa hiyo ukiona analala, mtikise tikise kabisa, mwambie halali mtu hapa, tunamhitaji Roho Mtakatifu kwa sababu tunahitaji kukomboa wakati, maana mambo ni mengi na Yesu anarudi.
Amen. Ehe. Amen. Amen. Yes. Yes.
Yesu anarudi.
Hallelujah. Amen. Amen.
Ahadi hii ni kwa ajili yenu na watoto wenu na wote watakaoitwa baadaye wamjie. Tukapiga hatua kuangalia kazi za Roho Mtakatifu. Amen. Kazi za Roho Mtakatifu. Hey, tukasema anashuhudia kuhusu uhusiano wetu na Mungu. Anashuhudia kuhusu uhusiano wetu na Mungu. Yaani mahusiano yako na Mungu yanashuhudiwa na Roho Mtakatifu. Anashuhudia nini? Anakuhakikisha kwamba wewe ni mwana wa Mungu. Anashuhudia kuhusu uhusiano wetu na Mungu. Hebu tusome andiko moja tu kwenye kitabu cha Warumi 8, Warumi 8:16. Warumi 8:16. Warumi 8:16 anasema hivi: Roho mwenyewe hushuhudia pamoja na roho zetu ya kuwa sisi tu watoto wa Mungu. Roho mwenyewe hushuhudia pamoja na roho zetu kwamba sisi ni watoto wa Mungu.
Yes. Wa Mungu.
Tukasema wako mashahidi watatu wa kweli ambao hawasemi uongo. Shahidi wa kwanza wa mahusiano yako na Mungu ni Mungu mwenyewe. Shahidi wa pili wa mahusiano yako na Mungu ni Shetani, na shahidi wa tatu ni wewe mwenyewe. Hao ni mashahidi wawili wakubwa. Shetani pamoja na uongo wake mwingi na mbwembwe zake, lakini akija kukwambia ndugu, hujaokoka, usianze ugomvi naye wala msibishane, geuka, rudi msalabani. Amen. Angalia Matendo ya Mitume 16 ili ujue kwamba shetani anaelewa vizuri wokovu na anawajua vizuri waliookoka na wasiofanya nini? Wasiookoka. Angalia Matendo ya Mitume 16. Nitaanzia mstari wa 16 kwa haraka. Biblia inasema hivi. Nitaanzia mstari wa 16 mpaka mstari ule wa 18. Biblia inasema, ikawa tulipokuwa tukienda mahali pale pa kusali, tulikutana na kijakazi mmoja aliyekuwa na pepo wa uaguzi, aliyowapatia bwana zake faida kubwa kwa kuagua. Akamfuata Paulo na sisi akipiga kelele akisema, watu hawa ni watumishi wa Mungu aliye juu, wenye kuwahubiria njia ya wokovu. Tuseme wote, watu hawa Rudia kwa nguvu kanisa, watu hawa ni watumishi wa Mungu aliye juu,
Watu hawa watu hawa ni watumishi wa Mungu aliye juu,
wenye kuwahubiria njia ya wokovu.
wenye kuwahubiria njia ya wokovu.
Anawajua watumishi wa Mungu aliye juu wanaohubiri nini?
Juu, wokovu.
Wokovu. Sasa hili jamaa halinaga mpango wa kuokoka wala halina mpango wa kwenda mbinguni, lilishaasi, lakini linaujua wokovu.
Ni kweli.
Amen. Linaujua nini? Wokovu, kwa sababu lenyewe liliwahi kuokoka likaasi. Kwa sababu ukifuatilia fundisho kuhusu shetani, shetani hakuwa shetani tangu mwanzo. Shetani alikuwa ni malaika wa sifa kule mbinguni. Hata ili jina Lucifer lilikuwa ni jina lake la tangu mapema, likiwa na maana ya nyota ya alfajiri. Amen. Huyu alitembea akaenda mpaka kwenye mawe ya nani? Ya Mungu. Akapanda mpaka kwenye mlima mtakatifu wa Mungu.
Wa Mungu.
Ndiyo maana hata Yesu alipoonekana, shetani linamjua, likasema tunakujua unani mtakatifu wa Mungu, kuja kutuhukumu kabla ya muhula wetu.
Amen.
Hukumu yetu ipo tunajua, lakini masuala majira, mheshimiwa, mbona unaonekana umekuja kabla ya wakati?
Amen.
Kabla ya wakati, tuache kwanza tuchuane, ili mwisho wa yote hukumu itakapokuja kutolewa, wewe umepata na mimi nimepata. Amen. Linaujua wokovu, linamjua Yesu vizuri. Yaani wewe Yesu unamjua kwa kupapasa papasa, shetani anamjua vizuri. Sasa nakujua unani mtakatifu, nakujua vizuri. Sasa tunachozungumzia ni wakati, mheshimiwa, hukumu yangu ipo najua, lakini mbona umewahi?
Amen.
Watu hawa ni watumishi wa Mungu aliye juu, wenye kuwahubiria njia ya wokovu.
Yeah.
Ukiokoka, shetani ni shahidi, linajua huyu kaigiza, huyu kaokoka.
Yes. Well, yes.
Linajua kabisa huyu kaigiza, huyu kafanya nini?
Come.
Kaokoka. Ndio maana ukilichanganya sana linaweza likasema hata wewe, hata wewe, wewe, hey.
Na wewe.
Wakati fulani pepo walilipukaga sehemu moja hivi, nakumbuka kile kisa. Wale mapepo tumeshughulika nao kwa jina la Yesu, toka, achia huyu mtu pepo, huna mamlaka ya kukaa hapa. Jumapili ya kwanza yakaondoka. Alipokuja tena Jumapili yamo. Alipokuja Jumapili ya tatu tukayachachafya, yakasema mchungaji, sisi tukitoka tunaenda kumsubiri pale nje, na tunatoka tu kwa heshima ya kwako na Mungu, kwa sababu tunajua moto ulioko hapa, lakini huyu ana chipsi zetu.
Asante.
Kwa masikio yangu natoa pepo, pepo linaniambia huyu anayetakiwa kutokwa na pepo ana chipsi zao.
Yes.
Sasa mwambie alipe chipsi zetu.
Asante. Ondoke.
Pepo nini uongo? Anasema mchungaji, utapata shida, tutaenda kumsubiri pale nje alipe chipsi zetu. Tunaondoka, alipe chipsi zetu. Sasa bana, sikiliza. Baba, katika jina la Yesu irudishe akili yake. Akili karudi, tuanze kuhojiana Mama Hassan. Chips, jamaa wanakudai chips. Vipi mwenzetu chips? Akazugazuga pale akasema, kweli kweli kuna mtu ananipaga chips na kula, ananipaga chips na kula. Yaani yule kijana, yani kila akiniona lazima ninunulie chips. Yaani ninakaa hadi na miadi naye kabisa. Nimekuwa namzungusha zungusha lakini chips zake nimekuwa nakula. Nikamwambia nenda ulipe chips za watu.
Amen.
Amen.
Lipa
Nenda ulipe chips za watu.
watu.
Yule ndugu alipokiri, yule dada alipokiri na kuomba msamaha kwa Mungu, tukamwambia yule pepo, unaijua nguvu ya toba. Huyu mtu ameomba msamaha, ulijipendekeza kuleta chipsi, hukuombwa. Kwa jina la Yesu Kristo, fungasha virago, toka. Lilipoondoka tukamwambia ndugu, usile chipsi za watu tena.
Tena. Asante.
Kama angekuwa Yesu angesema angalia umekuwa mzima, usitende dhambi tena.
Usitende dhambi tena.
Sasa kwa maana nyingine, angalia umekuwa mzima, usile chipsi za watu tena.
Si chips za watu tena.
Haya yote tunayasema kuonesha nini?
Kuonyesha shetani anawajua waigizaji, shetani anawajua waliookoka.
Yes. Yes.
Shetani ni shahidi wa wokovu wako, Mungu ni shahidi wa wokovu wako, wewe mwenyewe ni shahidi wa wokovu wako.
Yes. Yes. Hallelujah.
Watu hao watatu, Mungu, shetani na wewe mwenyewe. Mtu mmoja akanishuhudia akasema, kabla ya kumwamini Yesu sawasawa alikuwa anazuga. Alipokuwa anazuga, sasa wenzake wakimwambia Bwana asifiwe, yaani sasa anatamani aitikie amen, lakini akiitikia amen ndani kunamsemesha amen wapi na wewe umeokoka wewe? Wewe umeokoka wewe? Roho yake ikawa inamshuhudia, ikawa inamthibitishia kwamba yeye hajaokoka, hana uhusiano na Mungu.
Yes. Yes.
Sasa pale tumesema Roho mwenyewe hushuhudia pamoja na roho zetu ya kwamba sisi ni watoto wa Mungu.
Yes. Roho zetu. Ndio.
Kwa kazi mojawapo ya Roho Mtakatifu ni kushuhudia uhusiano wako Maria, uhusiano wako binafsi na Mungu.
Amen.
Sijui kama tunaelewana vizuri.
Amen.
Anashuhudia kwamba wewe ni mwana wa Mungu.
Yes. Mungu.
Akikuhakikishia humu ndani, wanaweza wakainuka watu wenye hila zao wakaongea watakayoongea, lakini wewe ukaishia kusema hata hivyo najua kwamba mimi ni mwana wa Mungu.
Amen.
Amen. Na huyu utamjua tu. Hakuna ile hey, hayakuhusu, hey, hayakuhusu. Kwani niwe nimeokoka au sijaokoka? Kwani wewe ni Mungu? Mimi Mungu ndiye ananijua. Na shetani linakujua. Amen. Paulo anasikia story ile kwamba hawa ni watumishi wa Mungu, na Biblia inasema akafanya hayo siku nyingi. Paulo akasikitika, akaumia, akasema utambulisho gani? Ni kweli mnachosema, lakini sio nyinyi wa kunitambulisha. Kwa jina la Yesu, mwachieni mtu huyu, toka.
Toka. Amen.
Alipoondoka yule pepo, mji ukataharuki, tumaini lao limeharibiwa. Nazungumzia uhusiano wa mtu na Mungu unaothibitishwa na Roho Mtakatifu. Amen. Unaothibitishwa na Roho Mtakatifu. Muulize jirani yako, shike jirani yako mkono, mwambie huko ndani kuna semaje? Huko ndani kuna semaje? Shughulikia yale mashaka mashaka.
Asante.
Amen.
Amen.
Shughulikia yale mashaka.
Yes.
Shughulikia yale mashaka, yale maswali unayojiulizaga, hivi kweli mimi nimeokoka? Hilo swali liondoke. Linatakiwa liondoke ili uwe na uhakika kwamba mimi nimeokoka. Haleluya, wana wa Mungu.
Amen.
Hiyo ni kazi mojawapo ya Roho Mtakatifu, na ilikuwa ni A.
Amen.
B, anafundisha. Anafundisha, ni mwalimu. Roho Mtakatifu anafundisha. Tulisoma kwenye Yohana 16, 14, 26 kwamba Roho Mtakatifu ni mwalimu, anafundisha. Yohana 14 mstari wa 26 tulisoma hapo kwamba yeye ni mwalimu, anafundisha. Yohana 14:26. Lakini huyo msaidizi, huyo Roho Mtakatifu ambaye Baba atamtuma kwa jina langu, atawafundisha yote. Tuseme wote, atanifundisha yote. Na nilikwambia kuna zaidi ya kitu cha ziada unapofundishwa na Roho Mtakatifu. Amen. Amen. Roho Mtakatifu ni mwalimu mzuri kuliko wale wakufunzi wetu. Kuna wakufunzi, kuna wale walimu wanafundisha kule, hata mchungaji atakuwa anajua. Kuna mwalimu anafundisha, ukimfuata binafsi juu ya kile alichofundisha, anakwambia ni mtaala tu, ni mtaala tu, mtaala tu. Amen. Hakuna uhusiano wa maisha ya yeye na kile anachofundisha. Sasa Roho Mtakatifu yeye anakufundisha really maisha yake, maisha ya Mungu, tabia za Mungu.
Amen. Amen.
Ndio maana kuna kitu ambacho tunaita shule ya Roho Mtakatifu. Amen.
Amen.
Shule ya Roho Mtakatifu. Akikufundisha utakatifu, anakufundisha maisha yake.
Yake.
Akikufundisha uaminifu, anakufundisha maisha yake. Akikufundisha kweli kuhusu maombi, anakufundisha maisha yake. Lakini hao walimu wengine, asilimia kubwa walimu wale wanakuwa ni walimu wale walioshindwa. Baada ya kushindwa ni wako mle ambao wamejazwa Roho Mtakatifu na nguvu za Mungu, lakini kuna wengine walioshindwa wakarudi kule wakapata ajira. Kwa hiyo anafundisha kama ajira. Tuko mpaka. Lakini huyu Roho Mtakatifu ukamwambia leo kwamba Roho Mtakatifu, nataka kuingia kwenye chuo chako, nataka uwe mwalimu wangu, uanze kunifundisha kuhusu Yesu, uanze kunifundisha kuhusu Mungu, uanze kunifundisha kuhusu utakatifu, uanze kunifundisha kuhusu imani. Imani isiyokuwa na mashaka ikoje? Imani isiyokuwa na vikona kona ikoje? Nahitaji kujifunza kuhusu imani ikoje? Anakuingiza darasani. Amen. Sasa shida ambayo ni kubwa kuliko shida zote ni haraka haraka, kwa sababu shuleni kwako unakosoma unajua siku ulianza nini shule na unajua siku utakapomaliza. Lakini Roho Mtakatifu akiingia nawe darasani anahitaji nidhamu ya hali ya juu, kwa sababu hujui ni lini utamaliza. Kumaliza kwako ni yeye kuridhika kwamba kila alichotakiwa kuwekeza ndani yako amewekeza. Amen. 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 Na hapa ndio penye shida. Hapa ndio penye shida. Ndio maana nimesema pale mapema kwamba kupokea nguvu ya Roho Mtakatifu kunaambatana na utulivu. Kunaambatana na utulivu. Ondoa zile haraka haraka. Siku ile tukazungumza kwamba mtu yuko anaomba, ananena kwa nini? Kwa lugha. Yuko rima kaka yekeke peketeke, simu ikaita. Halo? Ndio. Aha. Sawa. Kwa hiyo unakuja? Njoo, njoo, niko hapa, niko hapa, niko hapa. Niko ra pa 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 kurama shekete. Ah. Nikatoa mfano wa ndugu mmoja tulienda naye kwenye maombi, tumefika kwenye ule mlima, mchungaji yuko kule, yeye yule ndugu yuko tu ku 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 ku. Nikamuuliza Mose, vipi? Anasema hii mashine inasaga na kukoboa. Ku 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 ku. Tangu asubuhi mpaka jioni yuko ku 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 ku. Sasa sioni, kila nikimwangalia hata nione basi jamaa kweli limezama, kuna kitu hata cha ziada kinaonekana hata usoni, liko tu likavu ku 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 tu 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 tu. Nikamuuliza, best, vipi ndugu yangu Moses? Sasa hii mashine inasaga na kukoboa. Hakuna Roho Mtakatifu hapo.
Asante.
Mwambie jirani yako hakuna Roho Mtakatifu hapo.
Roho Mtakatifu hapo.
Mwambie tena hakuna Roho Mtakatifu hapo. Sasa anakuhitaji ukae utulie. Kuna wakati tutaomba, tutakwambia nyamaza, tulia. Nyamaza kimya, tulia. Utatulia, yatapita mawazo mengi, yatapita mambo mengi kwenye akili yako, zitapita fikra nyingi, yatapita masauti mengi, mwisho itakuja ya Bwana, itakuja ya Bwana, itakuja ya Bwana. Eliya anasema akiwa kwenye lile pango, wakati amemkimbia mwanamke Yezebeli, amejificha, anasema ukaja upepo. Sasa lakini Bwana hakuwepo kwenye ule
upepo.
Baada ya upepo kupita likaja tetemeko, nchi inatetemeka, miamba ili sasa, lakini Bwana hakuwepo kwenye ile tetemeko. Baadaye ikaja sauti ndogo ya utulivu, ikamuuliza Eliya, unafanya nini hapa?
Hallelujah. Oh, Oh,
Akasema, ndugu yangu, nimekimbia, nimekimbia kufa. Alipoisikia ile sauti, Eliya akajua hii ni sauti ya Baba, kwa sababu ilikuwa sauti ya upole, lakini ilipenya mpaka kwenye moyo kule ndani kabisa.
Akija Roho Mtakatifu utajua tu ataingia mpaka kule ndani. Mawazo mengi yatapita. Sasa mara nyingi shida kubwa tulionayo wapendwa, ukisema hapa tuombe, mtu tuko Baba katika jina la Yesu, ye, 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 ye. Akimaliza sasa ndo anataka viunganishe humo humo. Kuwa na muda wa kutulia. Mwambie jirani yako kuwa na muda wa kutulia. Muulize, utakubali kutulia leo? Utakubali kutulia leo? Na utakapotulia yatapita mawazo mengi kwenye akili yako. Pita mawazo mengi. Zitapita sauti. Biblia inasema ziko sauti za namna nyingi duniani. Zitapita sauti nyingi kwenye akili yako. Makelele mengi yatapita, mengine ya kukutishia, mengine ya kukuogopesha, mengine yatapita. Lakini ghafla atakuja mwenyewe.
Hallelujah.
Atakuja mwenyewe. Akija, hata kama hujawahi lia utalia, hata kama hujawahi toa sauti utatoa. Atakuja kama asante Yesu utasema ni ile amekuja mwenyewe. Ndio utaanza kumwambia Yesu asante, asante. Na katikati ya ile asante ndipo yeye atakupa lugha mpya. Lakini sio tukwambie sasa haya Maria anza. Asante Yesu, asante Yesu, asante.
Asante Yesu, asante, asante.
Ongeza spidi.
Asante Yesu, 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 asante Yesu.
Tayari. Huo ni usanii tu. Amen. Mwambie jirani yako huo ni usanii tu. Namtaka mtu jasiri. Nani jasiri? Aseme haleluya, haleluya, haleluya. Mtu ni Mariam Sham. Haraka haraka. Haleluya, haleluya, haleluya. Kuja, kuja. Nani jasiri? Nani jasiri aseme haleluya, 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 haleluya.
Haleluya, haleluya. Asante Yesu, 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 asante Yesu.
Ndugu zangu, tunahitaji kuwa makini sana. Amen. Niliwahi kwenda kwenye mkutano mmoja wapo namna hiyo, na katoto kangu kakiwa kadogo kweli, kalikuwa ka Samueli hapa. Sijui ni ka Samueli. Sasa tumefika pale, yule ndugu akaanza sasa kwa kadogo kale, toka tumetoka kwenye mkutano tunarudi nyumbani, kako tu njiani te, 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 na kenyewe kamenena kwa nini? Kwa lugha. Na unatoka pale, nimejazwa Roho Mtakatifu. Nimejazwa Roho Mtakatifu. Kwa hiyo kila ukiambiwa omba sasa, ukishaomba unaanza utaongea vya kuongea pale, maisha hayabadiliki, tabia haibadiliki, mwenendo haubadiliki. Huyu aliyekuwa anasema tete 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 ukimkorofisha na kuchapa ngumi, huyu aliyekuwa anasema tete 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 ukimkorofisha tusi limo, huyu aliyekuwa anasema tete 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 ukimkorofisha ana mambo ya ajabu ajabu. Unajiuliza hii tete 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 aliyopokea ni ya namna gani? Mwambie jirani yako unamhitaji Roho Mtakatifu. Mwambie tena unamhitaji Roho Mtakatifu. Mwambie tena unamhitaji Roho Mtakatifu. Mwambie tena unamhitaji Roho Mtakatifu mpendwa. Akija ndani yako atakuwa mwalimu mzuri. Haleluya. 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 Na watu, ndio maana Musa akatamani wakati Elia wakati Elisha nani Joshua anasema kuna watu kule nimewakuta na wao wamejazwa Roho nikawazuia. Musa akasema wewe kwani umewazuia? Nitamani kama inawezekana mkutano wote ujazwe Roho Mtakatifu. Maana mkutano wote ukijazwa Roho Mtakatifu kazi inakuwa rahisi. Hakuna kusuluhisha magomvi. Maana magomvi yanatoka wapi basi? Magomvi yanatoka wapi? Kununiana kunatoka wapi?
Ukishaona kununiana kumo, mnanuniana, ikifikia kupeana Bwana asifiwe, kuna mwingine unampa Bwana asifiwe vizuri, kuna mwingine unampa vidole hivi, ujue tayari Roho Mtakatifu hapo hayupo. Paulo akasema katikati yenu kuna magomvi yaliyopitiliza. Unaona, kuna magomvi katikati yenu. Roho Mtakatifu ni mpole, Roho Mtakatifu ni mwanana. Amen. Roho Mtakatifu ni mtakatifu, ni mtakatifu. Hakai mahali ambapo magomvi magomvi yapo tu, mara wamepelekana kwa mchungaji, mara mchungaji anaitwa njoo toa mtu wako polisi. Ndugu mmoja aliwahi kushuhudia, amefikia hatua ya kuwa mtumishi wa Mungu. Polisi wamemwambia tu simama, nataka tukague huo mzigo uliobeba. Kachochea gari. Simama ndugu, kachochea gari. Polisi na wao wakachochea na defender lao. Rrrr, wakazunguka mbele baba mchungaji. Wamepaki pale, baba mchungaji kupaki gari yake. Aliposhuka wale polisi walikuwa wanne, aliwapiga. Wanafika kituoni, mkuu wa kituo anauliza, nyinyi ni simba amewararua au ni mtu? Sasa aliyetupiga ni mtu huyu, alafu ni mchungaji. Tuseme tu mapema, Roho Mtakatifu yuko hapa? Yuko hapa. Biblia inasema haimpasi mtumwa wa Bwana kuwa mgomvi. Ukishakuta tu mchungaji, acha, acha, niache nimuonyeshe, niache nimuonyeshe. Najua hapa kuna shida. Lakini Roho Mtakatifu nataka kumzungumzia kwenye engo ya mwalimu. Amen. C ni kiongozi. Anaongoza. Utasoma kwa wakati wako Warumi 8:14. Ni kiongozi, anaongoza. D, anatusaidia kuishi maisha ya kumpendeza Mungu. Bila yeye hatuwezi kuishi maisha ya kumpendeza nani? Mungu. Wagalatia 5:16, alafu utasoma mstari wa 17 mpaka 25. Utaona hapo. E, anatusaidia kuomba. Anatusaidia kuomba. Warumi 8:26. Zekaria 12:10 anatusaidia kuomba. Na kwenye Zekaria 12:10 anasema Mungu anasema atamwaga roho wake kwa watu, watumishi wake, kwa nyumba ya Daudi, wataomboleza kama mtu aombolezavyo juu ya mzaliwa wake wa kwanza. Na F tulisema anatoa uzima kwa miili yetu. Warumi 8:11 tulisoma hapo. Sasa namba 2 ambayo tutakwenda kuiangalia sasa leo, yuko ndani ya muamini kwa utumishi. Tulizungumzia kipengele hichi kwa sehemu ndogo sana, kwamba yuko ndani ya muamini kwa utumishi. Kusudi kuu la kujazwa au kupewa Roho Mtakatifu ni ili kumtia muamini nguvu za kumtumikia Mungu na kumtukuza Mungu duniani. Kusudi kuu la kujazwa au kupewa Roho Mtakatifu ni ili kumtia muamini nguvu za kumtumikia na kumtukuza Mungu duniani. Yaani hilo ndio kusudi namba 1 la kupewa nini? Roho Mtakatifu au kujazwa Roho Mtakatifu, ili umtumikie na kumtukuza Mungu ukiwa wapi? Hapa duniani. Roho Mtakatifu haji kwako kama silaha ya kuadhibu wengine. Haji kwako kama silaha ya kuadhibu wengine. Mtumishi mmoja akiwa kwenye uwanja wa mkutano anahubiri mkutano, watoto kama unavyojua watoto wakawa wanacheza cheza pale kwenye uwanja, wanacheza cheza pale. Sasa yule mtumishi akasema, nyie watoto, nyie mnaona jinsi ninavyotoa mapepo hapa? Mtayaamuru yaje kwenu sasa hivi muwe vichaa. Sasa hawa nataka kuwaagizia pepo wawe vichaa ili wajue upako ulionao. Ni matumizi mabaya ya Roho Mtakatifu. Na Mungu akishakiona hichi kwako, siku ya siku atafanya nini? Ataondoka. Haji kwako kama silaha ya kuadhibia wengine, lakini haji kwako kama utambulisho wa kukufanya wewe uonekane ni wa pekee sana kuliko watu wengine. Roho Mtakatifu yupo Ili kukutia nguvu ya kumtumikia na kumtukuza Mungu hapa duniani. Amen. Na hayo ndiyo maombi ambayo leo tutakapokuwa tunaomba, omba hayo kwamba Roho Mtakatifu, Baba, katika jina la Yesu, ninaomba unijaze Roho wako Mtakatifu ili anitie nguvu kukutumikia na kukutukuza nikiwa hapa duniani. Roho Mtakatifu, naomba nguvu zako. Baba, naomba unijaze huyo Roho. Naomba unijaze huyo Roho. Nataka nikutumikie.
Hallelujah. Ndiyo Bwana.
Nataka nikutukuze.
Ndiyo Bwana.
Nataka ulimwengu ujue ya kwamba wewe ndiwe Bwana.
Ndiyo Bwana. Hallelujah.
Nataka ulimwengu ujue ya kwamba unaishi, unaweza, unatenda.
Ndiyo. Ndiyo.
Bado upo, ni niko ambaye niko. Niko hapa Bwana. Nataka kwa barua ya kusomeka vizuri ili watu watakavyoniona wakusome wewe na uwezo na nguvu zako.
Amen.
Ndio maombi utakayoomba, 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 utakayoomba.
Amen. Amen.
Na utakapoomba, mwisho sasa utapokea nguvu. Amen. Amina kanisa. Kwa hiyo Roho Mtakatifu hutoa nguvu na ujasiri wa kushuhudia. Roho Mtakatifu hutoa nguvu na ujasiri wa kushuhudia. Angalia Matendo ya Mitume sura ya kwanza na mstari wa 8. Matendo ya Mitume sura ya kwanza mstari wa 8, Biblia yetu inasema hivi. Matendo ya Mitume 1:8, Biblia inasema, lakini mtapokea nguvu akisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu na kote katika Yudea na Samaria na hata mwisho wa nchi. Lakini mtapokea nguvu. Sasa tusome mstari huu kwa pamoja, tunakwenda kumalizia ili tupate muda wa maombi. Tusome mstari huu kwa pamoja, tuseme wote. Lakini nitapokea nguvu
Lakini nitapokea nguvu
akisha kunijilia juu yangu
akisha kunijilia juu yangu Roho Mtakatifu,
Roho Mtakatifu, nami nitakuwa shahidi wa Mungu kuanzia Yerusalemu na kote katika Yudea na Samaria hata mwisho wa nchi.
nami nitakuwa shahidi wa Mungu kuanzia Yerusalemu hata mwisho.
Sasa sema, nitakuwa shahidi wa Mungu kuanzia Tegeta na Dar es Salaam na mikoa yote ya Tanzania na Afrika na Ulaya na mwisho wa dunia.
Nitakuwa shahidi wa Mungu kuanzia Tegeta na Dar es Salaam na mikoa yote ya Tanzania na Afrika na Ulaya na mwisho wa dunia.
Ukishapokea nguvu ya Roho Mtakatifu, anatupa ujasiri, anatupa nguvu na ujasiri wa kushuhudia. Wewe ni mwoga, ni mtu wa aibu, mwisho wa aibu ni kupokea Roho Mtakatifu.
Amen.
Mwambie jirani yako, mwisho wa aibu ni kupokea Roho Mtakatifu.
Mwisho wa aibu ni kupokea Roho Mtakatifu.
Wewe hujui kuongea, ni kigugumizi. Mwisho wa kigugumizi ni kupokea Roho Mtakatifu. Amen. Ukishaipokea hii nguvu, ukishampokea huyu Roho akaingia ndani yako, anakupa ujasiri wa kushuhudia.
Amen.
Nilikuwa na rafiki yangu anaitwa Ima, alishalala yule kaka. Yule ndugu wakati naokoka nimemkuta kwenye wokovu. Alikuwa akikaa katikati ya watu hivi, Ima akikaa tu hivi, dakika chache anaweza akaanzia kwenye kitu cha ajabu sana, lakini mwisho unakuta amezama kwenye Injili na watu wote pale anawaongoza sala ya toba. Mkiwa njiani mnatembea naye hivi, akiona mtu anatembea ataharakisha hatua. Akifika tu kwa yule ndugu ameshapewa pa kuanzia, anampiga Injili, anamuongoza sala ya toba. Ndio ilikuwaga tabia ya Ima. Amen. Sasa mimi nikawa nasema, Ima, hii kitu amepata wapi? Hii kitu ameipata wapi?
Nilipokuja kulifuatilia lile ndugu, nikagundua lile jamaa lilikuwa linamtafuta Roho Mtakatifu, lilikuwa na uhusiano wa Roho Mtakatifu. Nikimkuta kwenye maombi, Ima anatembea kwa magoti, atatembea zaidi ya masaa 3, yuko anatembea kuanzia mwanzo wa kanisa mpaka mwisho, zaidi ya masaa 3 yuko he, he, he. Ima siku hiyo nikawa namkopa hela, nikimkopa na mdhulumu. Anamkopa, nipe 1000, akinipa na mdhulumu, napotezea. Anaita namkopa na mdhulumu. Siku akaniambia, Jose, huwa mwaminifu. Ndugu, lile neno lilikuwa ni kama nyundo imepiga humu ndani. Tulikuwa njiani, niliishiwa cha kuongea, naona aibu. Niliishiwa cha kuongea mpaka tumefika nyumbani, sina cha kuongea. Zimepita siku kadhaa, tulikuwa tunakaa naye chumba kimoja, sina ujasiri wa kuongea na Ima. Alikuwa akisoma Biblia, nakumbuka nikimwangalia kwenye macho, macho yake yanakuwa kama yanatoa miali ya moto. Yuko anasoma, macho yake kama yanatoa miali ya moto. Hawa watu wameishi hapa duniani, hawa watu wamekaa hapa duniani. Yule kaka alienda Mkuini kufanya biashara, alipofika pale na biashara zake, amefika tu pale kufungua macho, anaona soko lote limejaa watu, lakini kumbe sio watu, ni majini yako uchi. Anarudi na biashara zake, anaambia Jose, siwezi kufanya biashara pale, soko lote ni mapepo. Nikasema ndugu Ima, hii siri anajua juaje? Siku hiyo analima kibarua, yuko analima kibarua, ghafla malaika akasimama mbele yake. Aliposimama mbele yake, Ima analima, lakini yule malaika anamfundisha kuhusu Yesu, anamfundisha Ima, anamfundisha Ima. Ima alikuwa akiongea neno moja, huwezi kubishana naye, huwezi kubishana naye Ima, huwezi, huwezi. Aliponiambia siku hiyo, Jose, uwe mwaminifu. Hey. Imepita kama mwezi, nikamwambia Ima, rafiki yangu, naomba tu nisaidie. Siku ile uliponiambia niwe mwaminifu, ndugu, nateseka mpaka leo. Akaniambia, Jose, usiogope, lakini jitahidi sana nilichokuambia. Amen. Sasa ile ndugu alikuwa anatembea, kanisa lile lilikuwa ni refu mchungaji, kutoka huku na kule liliko gari kule. Sasa anatembea kwa miguu, anaenda kwa magoti, anaenda anarudi, anaenda anarudi, masaa 3. Atakesha mwenyewe kanisani, utamkuta yuko Ima, utafikiri sijui nini kiko ndani. Yule ndugu mpaka anakuja kufa miaka michache kama miwili imepita. Siku ananipigia simu ananiambia, Jose, kila mtu ana jaribu lake duniani, kila mtu ana jaribu lake, lakini jipe tu moyo, aliyetushindia majaribu atatushindia tu. Zimepita siku chache, napiga simu, anapokea mke wake, anaambia, kaka Jose, bora umepiga simu, ni juzi tu tumemzika Ima. Lakini alimpenda Mungu yule ndugu. Huyu Roho Mtakatifu yupo wapendwa. Alikuwa kijana yule kaka, hajaoa, alikuwa kijana, lakini hakuna binti anaweza kujitegeza kwake, hakuna binti anaweza kujisogeza kwake, hakuna, hakuna. Macho yake nilikuwa nashuhudia mwenyewe, anasoma Biblia, anasoma hivi, macho yake ni kama miali ya nini? Ya moto, kama miali ya moto. Ukimwangalia namna hii huwezi kumwangalia Ima, ukimwangalia hivi huwezi kumwangalia Ima. Kwa nini tusimpate huyu Roho Mtakatifu? Kwa nini tusimpate huyu Roho Mtakatifu? Kwa nini tusimtafute huyu anayeweza kufanya mambo makuu namna hii, anayeweza kutenda mambo makubwa namna hii? Shida ya kanisa la sasa, tumekuwa wavivu, tumekuwa na haraka, tumekuwa na pupa. Ukimwambia mtu omba, haya nyamaza, tulia, subiri upokee, anakuambia nimeacha maharage nitakuta yamechacha. Kuna mtu na appointment naye tulikubaliana saa 10 kamili tukaonane. Nikichelewa nyumbani mume wangu atanipiga. Wale watu walikuwa wako tayari kwa lolote. Baba yake alimkataa, mama yake akamkataa, ndugu zake wakamkataa. Ima aliishi mwenyewe mpaka anakuja kukutana naye kwa Yesu, yuko mwenyewe. Mungu akaja kumpa mke.
Watu wakainuka wakasema, Ima hajasoma, ameishia darasa la pili, atawaje mwanamke aliyesoma? Akawa na huzunika yule kaka. Nikamwambia hapana Ima, bado yuko Mungu aliye hai. Hamisha majeshi kutoka kitandani, lala chini. Huyu ambaye amekuja na gia ya kufungua bookshop hawezi kulala chini, yeye analala kwenye neti. Yule ndugu akaanza kuomba, watu Ima hajasoma darasa la pili, bookshop, hilo jina silisahauji. Alipigwa sijui na upepo gani, alipotelea kusikoeleweka. Ima akachukua mwalimu wa shule ya msingi. Sema amen. Aliyekwambia wasiosoma wataoa wasiosoma nani? Sasa mimi sijasoma, nikiwa ambaye hajasoma, nani ataleta mwanga kwenye familia? Angalau wepo hata mmoja aliyeendaenda mbele ili alete mwanga. Sema amen. Sema amen. Mambo hayaendi kwa sababu hatujamjua Roho Mtakatifu. Huyo mwanaume sio mgumu, chochote sio kigumu. Tatizo tumeyahurumia magoti yetu, tumeyahurumia na tumebaki na Mungu wa hadithi. Yule Mungu, ai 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 ai. Yule Mungu, ai ai ai. Yule Mungu, ai ai ai. Mtafute basi sasa, mtafuteni Bwana maadamu anapatikana, mwiteni maadamu yu karibu. Oh, naogopa kupigwa. Naogopa kupigwa. Naogopa kupigwa. Kama umeandikiwa kupigwa, acha upigwe. Amen. Acha upigwe. Kama umeandikiwa kupigwa, acha upigwe. Lakini kama kuna kitu unakitafuta, kitafute. Huyu Mungu si Mungu wa wazee wala Mungu wa namna gani, ni Mungu wa wote wenye mwili. Haangalii kijana, haangalii mtoto, haangalii mzee, haangalii mwanamke, haangalii mwanaume, bali katika kila taifa mtu amchaye Mungu na kutenda haki hukubaliwa na yeye. Wewe cha msingi ni kumtafuta. Uko tayari kumtafuta leo?
Amen.
Uko tayari kumtafuta leo?
Amen.
Uko tayari kumtafuta leo?
Amen.
Mungu tutakapomtafuta, Roho Mtakatifu atamwaga vipawa. Tutawapata wainjilisti original.
Amen. Amen.
Amen. Tutapata wainjilisti original. Sema wainjilisti original.
Wainjilisti original.
Tutapata waombaji original ambao wanaweza kuugua hapa mpaka ukiingia hapo unakuta ili jengo ni kama linahama, linaenda hewani linarudi chini, kama linaenda hewani linarudi chini.
Waombaji original.
Watu wako wamezama, watu wako mbele za Mungu. Usione vinaelea ndugu yangu, vimeundwa. Ukiona mahali popote mtiririko wa nguvu za Mungu unatembea katika kweli na haki na utakatifu, ujue kuna watu wamejidhabihu, kuna watu wamejitoa sadaka. Na sisi kama tunataka kumuona yule Mungu wa Ibrahimu, lazima tujitoe sadaka, tuwapate waimbaji ambao hawatahitaji staili za joti ili kuchangamsha watu. Kwanza hatuhitaji watu wa kuchangamka waruke mpaka kwenye bati. Tunahitaji watu ambao sifa ikianza wanapotelea rohoni.
Amen.
Hao ndio watu wanatakiwa.
Amen.
Lakini unapata watu sifa ikianza wanapiga hapo mzee. Hey. Hao sio watu tunaotaka. Unataka watu ambao sifa ikianza, nyimbo ya kwanza ya pili hawapo, wapo rohoni, ni machozi tu yanamiminika, ni watu wamezama wanaonana na Yesu, ni watu wamezama wanakutana na Mungu. Hao ndio watu nawataka. Sio ku na shetani analeta staili watu wakati. Wapendwa wangu, wapendwa wangu, wapendwa wangu, wapendwa wangu, wapendwa wangu, tutoka hapa yani watu wakitoka hapo ameloa, shati lote limeloa, anafanya hivi, anafanya hivi, anafuta jasho, yuko hoi. Ikija saa ya neno haelewi moja, haelewi mbili, haelewi chochote. Akitoka hapo mwili wote unauma, jioni anaenda kumeza Panado. Nini alikuwa anafanya? Na sasa hivi unakuta kabisa hivi.
Huo ni ushetani. Kumcha Bwana ni chanzo cha maarifa.
Amen.
Kumcha Bwana ni chanzo cha maarifa. Huwezi kulifanya. Sio kumcha Bwana ni kustaarabika, mpendwa.
Amen.
Haleluya! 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 Kumcha Bwana ni chanzo cha maarifa, bali wapumbavu wanaidharau hekima, wanaangamia. Kutuachana hizi sarakasi, ambazo za kurukaruka tu, za kurukaruka.
Mm.
Mtu atarukaruka, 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 lakini mwisho hakuna cha ziada. Tuwapate waimbaji wale wana wa Asafu waliosifu wakati wa Sulemani, utukufu wa Bwana ukashuka, makuhani wakashindwa kuhudumu. Hao ndio wapatikane. Na hii inategemeana na njaa yako. Unatamani kuwa nani katika huu ufalme? Unataka kuwa mwimbaji wa kawaida? Unataka kuwa mtu mhubiri tu wa kawaida kawaida? Unataka kuwa utavuta watu kwa vituko na sarakasi? Kuna mmoja huyo, ili sasa watu wamsikilize, akija akishaanzia kule anapiga zile samasoti, anapiga zile samasoti zile, alafu miguu inakaa juu, alafu anatembea kwa mikono, anatembea kwa mikono, anatembea kwa mikono, anatembea kwa mikono. Akifika mahali fulani anaruka, alafu anaroli, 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 anaruka zile beki zile, ta ta ta, akishatua haleluya, kwa Yesu bado tuna nguvu. Ye, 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 ye. Ataongea pale, ataongea pale, ataongea pale. Wakati mwingine tunaweza tukawalaumu hao watu hawatusikilizi. Petro alipokuwa amejaa Roho Mtakatifu, injili ya kwanza ya Petro, ile siku ya kwanza Petro amesimama kuhubiri, watu 3,000 wamempa Yesu maisha. Wanaume, ondoa hesabu ya wanawake hapo. Amen. 3,000. Tena sio wale wa kulazimisha kwamba njoo, njoo tumpe Yesu maisha, njoo kwa Yesu utabarikiwa, utapata na mchumba, utaolewa. Kwa Yesu ni wale waliohubiriwa injili OG ya kwenda wapi? Mbinguni, na wakasema tufanye nini sasa ili tupate kuokoka? Akawaambia tubuni ili mpate ondoleo la dhambi zenu, zije nyakati za kuburudishwa. 3,000 wanaume wakasema tunamtaka huyu Yesu. Injili ya kwanza. Mama Hassan, huyo Yesu aliendaga wapi ndugu yangu? Aliendaga wapi? Tumtafute leo. Tumtafute huyo Roho leo. Mwambie jirani yako tumtafute huyo Roho leo. Mwambie leo tumtafute. Mwambie njaa yako ndio itakayokushibisha leo. Usikubali kutoka hapa ukiwa mtupu. Amen. Sasa hebu ngoja tupige hatua kidogo kwenye jambo la mwisho ili sasa tukaombe. Ili sasa tukafanye maombi kwa haraka haraka. Tumeangalia kwamba Roho Mtakatifu hutoa nguvu na ujasiri wa kushuhudia, na tukasoma hiyo Matendo ya Mitume 1:8. Lakini huleta miliki ya kiajabu. Roho Mtakatifu huleta miliki ya ajabu. Kwa haraka haraka tuangalie Wakorinto wa kwanza sura ya 12. Huleta miliki ya ajabu. Roho Mtakatifu huleta miliki ya ajabu. Wakorinto wa kwanza sura ya 12. Wakorinto wa kwanza sura ya 12 mstari wa 4, alafu tutasoma mstari wa 8 mpaka wa 10. Biblia inasema hivi: basi kuna karama tofauti, bali Roho ni yeye yule. Tena kuna huduma tofauti, Bwana ni yeye yule. Mstari wa 8 sasa mpaka wa 10. Maana mtu mmoja kwa Roho apewa neno la hekima, na mwingine neno la maarifa apendavyo Roho yeye yule, mwingine imani katika Roho yeye yule, na mwingine karama za kuponya katika Roho yule mmoja, na mwingine matendo ya miujiza, na mwingine unabii, na mwingine kupambanua roho, mwingine aina za lugha, na mwingine tafsiri za lugha. Roho Mtakatifu Ndiye anayegawa hivi vyote. Karama ya imani anatoa nani? Roho Mtakatifu. Karama ya matendo ya miujiza anatoa Roho Mtakatifu. Lakini kunena kwa lugha nako kuna kule kunena kwa lugha kwa jumla, lakini kuna kunena kwa lugha ambako ni karama mtu amepewa. Paulo akasema mimi nanena kwa lugha kuliko wote, nanena kwa lugha zaidi ya ninyi wote. Kwamba mbali na kunena kwa lugha kwa wengine, lakini Paulo alikuwa na karama ya kunena kwa nini? Kwa lugha. Akasema nitaomba kwa roho, nitaomba kwa akili. Nitaimba kwa roho, nitaimba kwa akili. Paulo kuna wakati alikuwa anaweza kuimba kwa lugha, yaani nyimbo zake mwanzo mwisho anaimba kwa lugha. Lakini kuna wakati alikuwa anaimba kwa akili zake timamu, kwa hii lugha sasa ya kwake ya kawaida. Lakini Paulo kuna wakati angeweza kuomba masaa na masaa kwa ule ufahamu wa kawaida, lakini kuna wakati angeomba masaa na masaa kwa roho, yani kwa kunena kwa lugha. Lakini kuna karama ya kufasiri, ya kufasiri. Mtu mmoja, mama mmoja alikuwaga kanisani, kwenye kanisa tulilookoka miaka ya nyuma. Yule mama akawa ananena kwa lugha. Sasa akiwa ananena kwa lugha, kukawa na kule ndani ya kanisa kukawa na baba mmoja ambaye ni mtu wa Iringa, anaitwa Angelo Chama. Kumbe yule mama anayenena kwa lugha alikuwa ni Mchaga. Sasa kumbe haneni kwa lugha, ila anazungumza lugha ya kule ya, ni kama Kihehe au kama Kibena au kama sijui kinini, lakini cha Iringa huko. Sasa yule kaka yule Angelo anamsikia. Sasa we, mbona huyu haneni kwa lugha? Hili neno analolitumia tafsiri ya kule kwetu, Mungu wa chini, Mungu wa chini, Mungu wa chini, Mungu wa chini. Mko ananena kwa lugha. Sasa nyinyi wote hamjui anachoongea. Sasa mwenye lugha ya kwake anaelewa kama hili neno mbona maana yake ni Mungu wa chini, Mungu wa chini. Huyu haombi, huyu hayuko na sisi. Amen. Sasa kilichofasiri hapa ni ile kawaida tu ya lugha kwamba huyu kazungumza Kipare na mimi najua Kipare, naijua lugha ya kwetu. Lakini sasa kuna ile yenyewe ya Roho Mtakatifu kufasiri kwamba anachosema huyu ni 1 2 3. Hiyo nayo ni karama au ni kipawa anachokitoa Roho Mtakatifu. Lakini anatoa kitu kinachoitwa neno la maarifa. Tuseme wote neno la maarifa. Mama Hasani, jana ulipolala uliota ndoto unakimbizwa na ng'ombe. Ulikimbia sana, ukawa unapiga kelele, akaja mtu akakusaidia, yule ng'ombe akafa. Hiyo inaitwa neno la maarifa. Neno la maarifa. Kwenye simu yako kuna 1 2 3 umeweka humo. Ni neno la maarifa, sio unabii. Amen. Sasa hii wakati mwingine mtu akishaipata tu kidogo anaandika bango kubwa, nabii wa kimataifa, anaweka bango pale. Kumbe ni neno tu la nini? La maarifa. Lakini vyote hivyo anavitoa Roho yule mmoja. Nilizungumza juzi nikasema jinsi alivyomfundisha kaka mmoja ufundi ambaye hakwenda shule ya ufundi. Alikuwa ni mtengeneza juisi za matunda na kusukuma na toroli. Kanisa linahitaji choo, hakuna mjenzi wa kujenga kile choo na hakuna fedha ya kumwajiri fundi. Roho Mtakatifu alipohitaji mtu atakayekuwa tayari kufanya ile kazi, yule kaka akajitokeza, akaja madhabahuni, tukaomba juu yake, akapokea kipawa. Kile kipawa alichokipokea kikawa ni kipawa cha ufundi. Akaanzia kutengeneza kile choo. Alipotengeneza kile choo, mpaka hivi ninavyozungumza, Ni fundi wa kueleweka anayeshika makontrakti, anashika matenda huko na huko, anajenga anajenga, lakini hana cha ufundi wa darasani. Tena ni darasa sijui la pili. Samuel unamfahamu yule kaka Peter baba Zawadi? Sinamfahamu. Amesoma yule kaka? Hajasoma. Lakini Mungu anashika matenda makubwa makubwa. Roho Mtakatifu aliachilia hicho kitu ndani yake, ataachilia ndani yako, ataachilia ndani yako. Roho Mtakatifu atakupa aina za ubunifu, aina za ubunifu. Utakuwa mbunifu wa ajabu. Mwambie tu Roho Mtakatifu, njoo kwenye sekta ya ubunifu, nataka niwe mbunifu, nataka niwe mbunifu wa keki, nataka niwe mbunifu wa maandazi, nataka niwe mbunifu wa chapati, nataka niwe mbunifu wa vitumbua, nataka niwe mbunifu wa bagia, nataka niwe mbunifu wa tambi, nataka niwe mbunifu. Anaachilia. Amen. Nataka kuwa na kipawa cha uimbaji, nataka nikiimba nguvu za Mungu zishuke, watu wahudumiwe, watu wabarikiwe, watu wapone. Amen. Mungu anawekeza hicho kitu ndani yako kwa njia ya Roho Mtakatifu. Akishawekeza utaimba hata kama sauti yako ni ya 20, Roho Mtakatifu atairekebisha. Namna utakavyoimba watu watashangaa. Na ukiwa unaimba, wewe unaimba wimbo wa kawaida, lakini utashangaa wanaume wanaingia chini ya viti wanalia machozi, machozi yanamiminika. Mungu ameshuka. Wangapi wanamtamani Roho Mtakatifu leo? Wangapi wanamtamani Roho Mtakatifu leo? Anatoa huduma ya maongozi. Amen.
Mm.
Ni Mungu amekuchagua wewe, ni shemasi, ni mwenyekiti wa kina mama, ni mzee wa kanisa. Hujasoma mambo ya leadership, hujasoma mambo ya uongozi. Mwendee mwalimu mkuu wa leadership, Roho Mtakatifu, mwambie nataka kuwa kiongozi bora nitakayewafundisha na kuwaongoza watu katika njia iliyonyoka.
Amen. Yes.
Nipe huduma ya maongozi. Ataachilia kipawa cha uongozi ndani yako, utashangaa. Mwingine akisema njoo hawaji, ukisema njoo watu wanakuja, wanakusikiliza.
Mm. Mm. Mm.
Amen. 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 Kwenye eneo lolote, ni kwenye kwaya, umewekwa hapo, ni kiongozi wa kwaya, unamhitaji kiongozi mkuu, leadership. Roho Mtakatifu akupe leadership ya kuongoza hapo kwenye kwaya.
Amen. Amen. Amen.
Utashangaa wanakwaya wanakusikiliza, utashangaa wakina mama wanakusikiliza, utashangaa mashemasi wanakusikiliza, utashangaa wazee, watu wazee, wewe mzee utashangaa ukiongea watu wanakusikiliza, wanafanya nini?
Amen. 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 Mm. Mm.
Kuna kitu Mungu ameweka ndani yako cha maongozi.
Mm. Amen.
Anatoa kipawa cha neno la faraja.
Mm. Mm.
Amen.
Mm.
Neno la faraja.
Mm.
Kuna mtu anaumwa, wako watu ambao hawana maneno ya faraja.
Mm.
Akija tu akimwona, hey, ndio unavyoumwa hivi. Ai ai ai.
Mm.
Nilisikia jamani, kumbe ndio umebaki mifupa hivi jamani, umeisha.
Mm.
Mgonjwa alikuwa ameanza kupata nafuu, ghafla anazidiwa.
Mm. Mm.
Kumbe aliyekuja kumuona ni shetani.
Eh.
Hana, lakini kuna mtu anakuja, maneno yake, mgonjwa anainuka anakaa.
Neno la Mm. Mm. Amen. Amen.
Watu wanasema alikuwa hawezi kukaa, alikuwa hawezi kukaa jamani.
Mm.
Kuna maneno amepata kwa mtu, amekuja mtu mwenye zawadi yake, mwenye karama yake ya kufariji, mwenye karama yake ya neno la faraja.
Mm. Mm. Mm.
Akiongea watu wanafarijika, akiongea watu wanatiwa moyo, sio akiongea watu mna ukiona ukiongea tu kidogo watu, usinibabaishe bana, usinisumbue.
Mm.
Watu kidogo machafuko, kila unapoongea mwisho wa machafuko, rudi msalabani, mtafute Roho Mtakatifu akupe kitu.
Mm. Amen. Amen.
Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Hawa watu wana akili zao.
Mm.
Kuna watu wamesoma hapa.
Mm.
Amen.
Mm.
Wana akili zao kichwani.
Mm.
Kumwambia mheshimiwa inuka juu, hebu simama.
Mm.
Alafu akasimama, umwambie rudi ukae. Inahitajika wisdom.
Amen.
Inahitajika hekima ya Mungu.
Amen. Amen.
Amen.
Amen.
La sivyo utaongea hana kuangalia.
Mm.
Utaongea hapa, Haleluya jamani, sasa ni wakati wa kusifu. Jamani, tusimame. Uliyekaa unamdharau Mungu, nakuta bado watu wamekaa. Jamani, simama. Kusimama ni kumheshimu Roho Mtakatifu. Ama nenda zako, watu wamebaki wamesimama. Amen. Mrudie Roho Mtakatifu.
Amen.
Mwambie nahitaji kitu cha ziada.
Amen.
Nikiwaambia watu wasimame, wasimame.
Amen.
Nikiwaambia wakae, wakae.
Amen.
Amen. Amen. Hii sio mabavu. Sio swala manguvu na ndio umevaa hapa shati imebana huku inaonyesha na misuli kwamba ukipita hapa ni bouncer watu wakuogope. Inamhitaji Roho Mtakatifu mwenye watu.
Amen.
Amen. Inamhitaji Roho Mtakatifu mwenye watu, kwa sababu watu unaowaongoza wana akili zao timamu. Mwambie jirani yako wana akili zao timamu. Na wengine gorofani huku kuko vizuri. Amen. Unajua kuna kubahatisha elimu na kuna kukaa darasani. Kuna mtu ambaye amekaa darasani, wako hapa, wako, si ndio jamani? Wako amekaa darasani. Kukaa tu darasani katika ile namna ya kawaida ya kibinadamu umempa hekima inayoitwa hekima ya kibinadamu au hekima ya dunia. Sasa akija hapa anaanza kukushusha, miwani anaishusha, anakuangalia, anakuangalia hivi, anakupandisha. Alafu mwambia piga makofi. Piga makofi wewe unakuja okoka. Amen. Mpaka kitu cha ziada kiwepo ndani yako. Amuone Mungu wako. Aone nawajibika kumpigia makofi Mungu wako.
Amen.
Kinyume chake anaona kama unataka kumpelekesha. Kumpelekesha nini? Nipige makofi. Hivi amenionaje? Ameniona mimi nina akili ndogo. Sasa anayetoa kila kitu na sio tu kanisani, mpaka huko nyumbani. Amen. Ni mume ukizungumza, kila ukizungumza kaka mama kako juu. Rudi kwa Roho Mtakatifu. Mwambie Roho Mtakatifu, nipe kitu cha kumtawala huyu mtu. Nahitaji kumtawala ili tuende sawa. Unajua dada Joy, unahitaji kutawaliwa. Sema amen. Unahitaji tu kufanya nini? Kutawaliwa, na wala haikanushiki. Unatakiwa utawaliwe. Na ni maagizo ya Mungu kwamba ufanye nini Mama Hassan? Utawaliwe.
Asante.
Sasa nguvu ya kukutawala kwa huyu mzee inatakiwa itoke kwa nani?
Kwa Mungu.
Kwa Mungu. Ampe kitu ambacho akisema unasema ndio mume wangu. Kinyume chake atakuwa ni mashindano huko ndani. Usinibabaishe. Usinibabaishe, usinisumbue bwana, usinisumbue. Mama fulani niwekee maji. Kwani wewe bafu ulijui? Chakula hicho hapo. Amen. Hicho hapo, kwani huwezi kukichukua? Mume wangu wewe unapenda sana ubwana. Narudi kwa Yesu, ambie Bwana Yesu, nahitaji kumtawala huyu mtu.
Asante.
Roho Mtakatifu, wewe ni mtawala. Nahitaji nikisema tu aseme amina. Amen. Kwa sababu mwanamke ni mjanja sana. Na hii wanaume mnisikilize.
Asante.
Mwanamke ni mjanja sana.
Asante.
Hakuna mtu mjanja kwenye hii dunia kama mwanamke. Amepewa akili ya ziada. Mungu ameumba jambo jipya duniani, mwanamke atamlinda mwanaume. Anayelinda na anayelindwa ni yupi mjanja na mwenye nguvu? Amen. Hao watu wana kitu cha ziada. Material zilizotumika kutuumba sisi na wao ni vitu viwili tofauti. Sisi ni udongo, likiguswa na maji linamomonyoka. Wao ni mfupa.
Asante.
Sijui kama unaelewa hiyo kitu. Mwanamke ni mfupa.
Asante.
Sisi ni udongo.
Asante.
Mwanaume ni udongo, anamomonyoka. Mwanamke ni mfupa. Adamu akapigwa usingizi, ukachomolewa ubavu, ukavikwa nini? Nyama. Ukapuliziwa pumzi, ukawa mwanamke, ukaletwa kwa Adamu ili Adamu aone, Mungu aone Adamu atakavyo mwita. Adamu akasema, sasa huyu ni mfupa katika mfupa wangu na nyama katika nyama yangu, ataitwa Hawa. Lakini mimi ni udongo.
Asante.
Ni udongo na momonyoka.
Unamomonyoka. Hakuna mkate mgumu kwenye chai.
Amen. Nakupa vitu vitakavyokusaidia ili hata unapopambana na mwanamke ujue unapambana na nani. Unapambana na mfupa. Wewe ni udongo, utamomonyoka. Ndio maana tunakufa mapema. Na tunahitaji wanawake mtusaidie tu tuishi, la sivyo tutaisha. Dunia mtabaki peke yenu, na mkibaki peke yenu haitakalika hii. Mnatuhitaji wanaume tuendelee kuwepo kwenye hii dunia.
Asante.
Sema amen.
Amen.
Na ndio maana mwanamke wa Kikristo ulioko hapa, ulinde ule udongo wako nyumbani, usije ukamomonyoka.
Sio ukamomonyoka.
Utamomonyoka ule udongo. Ulinde vizuri, uombee, usitumie nguvu ulizonazo kuubomoa, utabomoka kweli.
Ndio. Ndio unabomoka. Unabomoka.
Muone tu mwanamke hivi, alafu mchukulie kawaida kawaida, uone kama futi 6 haijaenda fast mara moja. Kwa hiyo tunamhitaji Mungu. Amen. Tunamhitaji Mungu. Na wewe mwanamke sasa unamhitaji Roho Mtakatifu ili akupe namna ya kuishi na huu udongo. Kwamba Roho Mtakatifu, huyu mtu uliyenipa ni udongo, mimi ni mfupa. Akishindana na mimi ataumia. Sasa nakuomba unipe neema ya namna ya kumsaidia ili awe salama asije akamomonyoka.
Asante. Maana
Amen. Roho anakujaza. Roho anakujaza. Utashangaa ukiongea tu baba, sawa mama fulani, sawa. Yaani sawa, hamna shida. Hamna shida. Mwanamke ni mwanaume ni mrahisi tu. Mwepesi sana. Sema tu wewe tu hujajua namna ya lakini mrahisi mno. Ni mkate ukichovya tu kwenye chai unayeyuka.
Yenyewe.
Amen.
Amen.
Punga mkono namna hii, sema amen. Sema amen. Sema amen.
Amen.
Sema amen. Roho Mtakatifu akatusaidie kwenye maeneo yote. Akatusaidie kwenye maeneo yote. Akawasaidie wanaume, akawasaidie wanawake.
Amen.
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 Akawasaidie wanawake. Awasaidie wanawake namna ya kushuka na kunyenyekea kwa waume zao. Namna ya kuituliza dhoruba. Amen. Namna ya kutuliza nini?
Dhoruba.
Dhoruba. Mwanamke ana uwezo wa kutuliza dhoruba.
Zoruba.
Ikilipuka, mwanamke akashuka, dhoruba inaisha. Akija mzima mzima, nipige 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 nipige, mambo yanaharibika. Tuko tayari kuomba leo?
Amen.
Tuko tayari kuomba leo? Unajua kwa nini tunaenda huko? Roho Mtakatifu akija atatupa akili kwenye mambo yote. Ndani ya kanisa kutakaa sawa sawa, na kwenye familia kutakaa sawa sawa. Na ili kanisani kukae sawa sawa, kule kwenye familia lazima kukae nini? Sawa sawa. Ukiwa na watu hapa kanisani, mchungaji, ambao wametokea nyumbani kwa amani, akija hapo ukimwambia omba, anaomba katika roho. Ukimwambia sifu, anasifu katika roho. Kila utakachomwambia, alimradi tu kwa alikotoka moyo wake umeburudishwa, akija hapa mambo yanaenda vizuri. Sasa njia ya kupokea Roho Mtakatifu rahisi, kwa sababu muda wetu umesogea, sitaki tupitie maandiko mengi. Njia ya rahisi ya kupokea Roho Mtakatifu ni kuomba. Mwambie jirani yako kuomba.
Kuomba.
Nitasoma andiko moja tu kwenye kitabu cha Luka sura ile ya 11 na mstari wa 13. Andiko moja tu ambalo sasa litatupelekea kwenye kuomba. Na wakati mwingine Mungu akitupa neema basi tutaendelea kuangaliaga hizo kazi taratibu. Luka 11 mstari wa 13, Biblia inasema hivi. Mstari wa 13 Biblia inasema, basi ikiwa ninyi mlio waovu mnajua kuwapa watoto wenu zawadi nzuri. Biblia nyingine inasema mnajua kuwapa watoto wenu vipawa vyema. Je, Baba aliye mbinguni hatazidi sana kuwapa Roho Mtakatifu hao wamwombao?
Amen.
Roho Mtakatifu wanapewa wanaoomba.
Amen.
Sema wanaoomba.
Wanaoomba.
Sio wanaosema te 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 au haleluya haleluya au asante Yesu, wanaoomba kwamba Roho Mtakatifu Baba, katika jina la Yesu, nahitaji kujazwa Roho Mtakatifu ili niwe mtumishi mwaminifu, ili niwe mtumishi bora. Nahitaji kujazwa nguvu ili niijue nafasi yangu. Wakati mwingine uko hapa hujui nafasi yako, na unakuja tu kanisani kwa sababu ni Jumapili, unakaa kwenye kiti, ibada ikiisha unaenda wapi? Nyumbani. Hujui nafasi yako. Na wakati mwingine hata ukiwekwa mahali fulani ufanye, hufanyi katika ule ubora kwa sababu sio sehemu yako. Roho Mtakatifu anapokuja akuonyeshe na nafasi yako, akuonyeshe na nafasi yako, ili kila mmoja asimame kwenye nafasi yake. Tutaimba ule wimbo, waimbaji wale wana praise wapite tu hapa mbele.